Wamesikia neno lako na watabiria baraka, amani ambatane pamoja na wao. Kumbuka mtumishi wako Elisha umemtuma katika mji wa Kitengela. Baba, si kwamba anayo elimu ya kuendesha haya madhabahu, si kwamba anazo nguvu za kuendesha hii madhabahu. Sababu ni kuibia siri. Usiseme ati apostle ndio amefanya nifike hapa, kwa sababu kama ni yeye angeniambia, mama, nimefanya kazi leo na pole kama ulifanya leo. Unajua saa zingine nasongea mapema hapa, lakini pole. Kama alikuwa anakuja kwenu akiwapishia milango, twendeni twendeni, anaushika mkono na waleta. Alikuja kuwapishia milango, si wewe ulijitoa?
Yes.
Wewe ni mtu wa dhamana na Mungu amekuchagua wewe.
Amen. Amen.
Vile tumeambiwa na mrangilia kwamba Yesu, wewe ndio utakayeleta ujumbe. Kwa hivyo wakati uko hapa, kuna baadhi ya maneno amesema na nyinyi, si ni ukweli?
Yeah.
Haya mambo aliposema na nyinyi, kwanza maji mlinunua na pesa ngapi? Ulikuwa unauzia hiyo maji ni pesa ngapi yenye ulikuwa unawauzia? Umewauzia maji na pesa ngapi? Ile ile 600 kitambaa umewauzia?
Hapana.
Na wako tu hapa hivi. Wanaweza sema tuko hapa lakini kuna maji tulinunua na apostle alituuzia maji. Sasa hiyo maji ndio itatuokoa mahali. Hapana. Yuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Wakati alipokuja kule kwetu, kama angekuwa naenda na nguvu za giza angeniita nje kwanza.
Oh yes.
Aniambie, mama, nakuanga na kashida fulani, kwa hivyo utanipea muda fulani nianze kuhubiri, alafu muda fulani, alafu muda fulani. Lakini aliposimamishwa alianza akaenda na wengi wakafunguliwa, na hata wengi wanasema na siarudi tena.
Oh yes.
Sasa ni nyinyi kumshikilia. Semeni amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu amemtoa pale.
Amen.
Mimi nimehudumu kanisa lake, niko kule nyumbani kwetu kubwa na limejaa watu.
Amen.
Sasa kumbuka, amewaacha, amekuja hapa.
Amen.
Nimekuambia kwamba usifikiri amekuja hapa kukaa bure. Ni wewe umesababisha akuje.
Amen.
Ndiposa ukimweka karibu kwako na wewe utachipuka tena.
Amen.
Lakini unasema apostle wetu, apostle wetu, toa sadaka yako. Unajua sikuwa nimenunua nini? Pandol, sikuwa nimepeti. Inaitwa pet hiyo ya Paul. Acha tutume ka 50 bobo. Semeni amen.
Amen.
Sasa pia wewe ni kama utachukua muda mrefu sana kupokea kilicho ndani mwake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukimweka karibu na wewe utainuliwa juu zaidi. Semeni amen.
Amen.
Saa zingine mpigie simu. Baba uko aje? Niko poa. Ukiona naye amekupigia kasimu kakakatika, usingoje yani sisemi apostle peke yake. Nasema watu wani wote ambao tunamtumikia Mungu, wale ambao ni viongozi wetu, lazima tuwaweke karibu na sisi, ndiposa sisi tukapanuke.
Amen.
Lakini wewe unaambia watu, aki mimi nimeomba miaka 5 kwa hiyo kanisa apostle, lakini hata sionangi maono, hata nikiota siotangi. Ni vile umekaa mbali. Semeni amen.
Amen.
Ni vile umekaa mbali ndiposa hauwezi. Na hiyo kukaa mbali kunazaa pia matunda yake. Wakati utasikia kuna mwingine huku
Umekimbia.
unaenda huko unasikia panda mbegu, toa dhabihu 100,000. Unaenda unauza meza kwa nyumba, unatoa hizo mapesa. Lakini ukikuja kwa apostle, toa sadaka yako. Unatoa hata kalamu, unatudanganya ndio sadaka uko nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu kwetu ni mzuri sana.
Amen.
Baba, kama mimi aliniokoa kutoka mahali singejua naweza toka, wewe ni nani ukose kuinuliwa?
Amen.
Kwa hivyo subira kwa Mkristo ni kitu ya dhamana.
Amen.
Wengi watakutukana, watasema kanaendanga kanisa, kanasema kameokoka, shida zimemjaa, lakini baadaye Yesu atakuinua.
Amen.
Bado ataanza kusema aliingia Illuminati. Semeni amen.
Amen.
Nakumbuka wakati nilikuwa nakaa single room, na kuna wamama nilikuwa nakaa na wao. Wale wamama wakaniambia, Apostle, wewe hata sikuwa naitwa Apostle kwanza. Nilikuwa naitwa Mama Daisy hiyo miaka ya 2009 nilikuwa naitwa Mama Daisy. Sasa Mama Daisy, mimi hata nataka kuhama, Mungu amenibariki na one bedroom. Na mimi siwezi sema kitu. Sasa wakama mimi nasema kuhama ni gharama. Lakini siku moja mwenye nyumba akasema nitakuhamisha Kiupendavyo upendavyo. Pia akanitoa nje. Akasema siami na maji yake, akamwaga maji kaanza kuteremka stairs na vitu zangu zikienda. Mmoja tu akakuja akaniuliza, nataka wewe pia kama umeokoka kubali kuulizwa hiyo swali.
Amen.
Na wewe kila wakati unaitanga Mungu, Mungu haoni haya? Semeni amen.
Amen.
Na kwa sababu ni Yesu nilikuwa naomba. Mwingine akaniambia hivi, mimi afadhali na kanisa naendanga, hatunanga story mingi. Sasa vitu kama hizi na hii kunena dimo na nena yote, huyu Mungu anakuona kweli. Lakini akaniambia hivi, na kuna uwezekano Mungu akakuona tena hivi na tena, lakini Mungu anasaona ukiteseka hivi na akakupeleka one bedroom. Juu mimi nilihamia two bedroom. Huyo mama akaniambia hivyo. Nikasema Mungu, wacha niombe nione ni nini utafanya. Nikarudi kwa magoti, lakini unaomba ukilia juu vitu ziko nje. Mama mwingine akakuja akaniambia, Mama Daisy, unaona hii plot kuna kanyumba kako hapo ni 15. Nikamwambia hiyo 15 sina. Mzee wangu alitoroka kwa nyumba hayuko. Nitafanya nini? Rafiki, mume wa rafiki yangu akakuja akaniambia, Mama Daisy, huwezi aibishwa, niko na 2500. Twende nikuongeleshe tu, ingia kwa kanyumba. Bado hii story ikaanza kuchekeka, hawa watu wakaanza kucheka. Wakaanza kusema, na hii maombi yote anaombanga, ametoka single, tena ameenda single, wacha tuone chenye Mungu atamfanyia. Na kuambia waliokuwa wananiongea walikuwa wanaishi maisha mazuri sana. Sasa wewe kuna uwezekano Mungu amekubariki na unaongelea mtu vibaya, ambie tu Yesu akusamehe. Na kama unaongelelewa mabaya, inafaa upige magoti useme Baba asante.
Amen.
Usiite mtu ukakaa chini ati mnaanza kukesi. Kwa nini unaniongea vibaya? Mimi Mungu wangu ananijua. Wewe na Mungu ni siri. Semeni amen. Wacha wakudharau, wakutukana, watakavyokudharau, lakini jua kuna kuinuliwa.
Oh yes.
Semeni amen.
Amen.
Sasa wale waliokuwa wananiongea vibaya walikuwa wanaishi mapeti 6, one bedroom, lakini ajabu ni kwamba mimi nikakaa single one. Na Mungu akatuma kunguru from kule ng'ambo. Na akaniambia, habari yako, uko vile nilikuacha kale kanyumba. Nikamwambia nataka uhamie two bedroom, one bedroom.
Amen.
Nikamwambia one bedroom Maisha yangu mimi sasa Niache taa sitting, niache jikoni na niache bedroom.
Amina.
Kweli ni ukweli, akaniambia. Nikaenda hiyo wakati sasa turuyo kuvumilia. Mungu akawa amemrejesha mzee wangu after miaka 8. Alipomrejesha nikamwambia, baba, kuna mtu amesema yule niliombea, amesema nataka tuhamie nyumba ya one bedroom. Aliniambia misaada ya wanadamu mimi siko. Semeni amen.
Amen.
Kozi hata yeye akirudi akuwa na kazi. Ni jua kali ya 200 tununue unga ya kupima, kesho tunangoja. Lakini kwa sababu ya kumsubiri Mungu na kuwa na imani, huyu mama mzee wangu akaona 20,000 zimetumwa kwa simu.
Amen.
Akasema Mama Daisy, tunaweza hama kweli. Lakini atabia kwamba hiyo kuhama pia tu kulala usiku. Yaani hii kuflash choo, nilikuwa naenda kwa marafiki ama kwa mtu amekuita kwake, una flash choo, unasikia pwa, unafurahia. Sasa hiyo siku kwangu hatukulala. Yaani ni kuflash choo, pa huyo akitoka huyo ameingia. Yaani tukulala. Sema amen. Unaasha mpaka taa, yani wake tu. Yaani naamka naangalia chini ya kitanda, naona ni diwani. Mimi yake Mungu alisaidia, sikulala. Sikulala hiyo usiku. Kwa sababu nilikumbuka yale mambo nilipitia. Wengi wakanitusi, wakanitukana. Kama unaomba Mungu haki na ukweli, kwa nini unateseka? Lakini Yesu aliponiinua nikakutana na mmoja.
Amen.
Akaniambia, Apostle, wacha tu twende nijue kwako. Lakini umeteseka. Na akarudi kale kamzaa kako kalirudi. Tukaenda tukafungua mlango tukaingia kwangu. Ni kwako hapa? Hey. Mama Daisy ni kwako? Hey. Kamzee kako kalirudi ama ulipata mwingine? Nikamwambia kale kale nilivumilia kalirudi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kale kale nilivumilia kalifanya nini? Kalirudi.
Amen.
Na wewe chukio kitambo nilikuwa najaribu kushuka mtu. Rasta kama za Mrs. John Cena. Imagine unashuka hivyo mtu akimaliza anakuambia mimi niko tu na 50 bob Mama Daisy. Mwingine anakuambia naenda ushago nikirudi Ndio mzee wangu atakulipa. Sasa hiyo hali nilikuwa nayo ya mateso miaka mingi, lakini maandiko ikawa inasema nalimgoja Bwana kwa subira.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna mwingine anaona kuvumilia ni kazi ngumu kwake. Kuna mwingine ataanza kusema Apostle Elisha akiombea wengine wanafunguliwa, kwa nini mimi yangu ina delay? Chunguza wale wanafunguliwa haraka, wanamsahau Mungu haraka.
Yes.
Semeni amen.
Amen.
Unaona sisi tuko na nyinyi hapa kila wakati, Baba, katika jina la Yesu. Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Anaenda anarudi, kesho anaenda anarudi, lakini anakwambia Apostle, nilipata ye. Anatoanga tu sadaka, asante, nashukuru Mungu kwa sadaka nimekutumia. Alafu hizo zingine, alafu hizo zingine anakwambia oi, nilishikana mambo imekuwa mbaya. Alafu after 3 years anakuza, hello, patu uko pale pale, bado unafanyaga ile job gani? Yaani kitambo niliacha ukiwa muombaji, akiko na masaibu nimepatana naye. Mimi nawaambia siko niliacha. Sema amen. Nawaambiaga siko juu wakati wamebarikiwa wanakuacha, wanakusahau, wanangoja shida ikuje, ile kazi ulimwambia akapata, akisha sawa na kuuliza after 3 years amefutwa. Bado anakuuliza bado unafanyaga ile job. Jamani. Lakini kama ungeweka Mungu karibu, hapo Elisha angekuachilia kama unafanya makubwa.
Amen.
Angekuachilia kama unachuna matunda, wale umeombea kule nje, wale umefundisha, wale umecancel kule nje.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usipende tu kusema wacha niende nifanyike hivi. Ni vizuri Mungu ametunenea mengi na lazima tuweze kuvumilia. Inatuambia kwamba naye akaniinamia akasikia kilio changu. Yeye usikia maombi ya mwenye haki.
Amen.
Wakati unalia kila wakati, Mungu sikia na anakujibu maombi yako.
Amen.
Mstari wa pili.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka undogo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ako na changamoto anapitia mahali kama yale mimi niliyapitia, kama vile Apostle Elisha kabla anza madhabahu akikupea ushuhuda wako utasema pa kweli Mungu akakuja akakutumikia. Si ni ukweli?
Amen.
Kuna mahali mtu huenda, kuna mahali mtu hukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata yule ambaye anatuchukua kamera, nilipofuatilia nini zake naona kona dread na wa sasa hana. Semeni amen.
Amen.
Ukimuuliza atakwambia Yesu aliniongelesha.
Amen.
Ama ni Mrs. alimwambia twende unyoe.
Yes.
Mrs. hawezi fanya chochote. Ni yeye mwenyewe alimkubali Mungu.
Oh, yes.
Akasema wacha ninyoe hii rasta.
Mm.
Niliona ni kubwa mpaka alikuwa anatifunga vizuri kama mwanamke.
Kama mwanamke.
Na nikamwona akaenda kwa mganga mahali, ikawa nyoka inataka kutokelezea, akaruka. Lakini angekuwa kama saa hii angekausha hiyo nyoka ya mganga. Amen, amen.
Amen.
John, sina shukuru Mungu Bwana.
Amen. Naona umenifuatilia sana.
Nilikuwa nakufuatilia sana.
Amen.
Mungu ni mkuu.
Sasa hii ukifika hapo si utaomba ukombozi pale.
Yeah.
Ama utakaa kando kando ukisikiliza ati wanaitana sauti inakuja inakuja alafu utoroke.
Hata niliambia Mungu anisaidie nimfanyie kazi.
Amen.
Ndio maana niko hapa.
Lakini sweetheart alikupenda tu na hizo dread. Amen. Mami, Mungu akuinue.
Amen.
Lakini pia usikaliange nyuma, kaanga hapa karibu karibu.
Amen.
Unyakua uwepo. Juu soon naona mkitumwa nje.
Amen.
Kwenda kusimamisha madhabahu. Amen.
Amen.
Anza kujiandaa, kuna kamrembo Mungu anakubariki nao.
Amen.
Ama umenunua nguo za vijana?
Bado.
Apostle uliwaambiaje?
Nikamrembo.
Unabii umekamilika.
Umekamilika.
Hapo katoto katakuwa kaimbaji.
Amen.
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 Ni kazuri kanono ka. Lakini na wewe uache kuogopa.
Okay.
Na uoga uoga. Unajua nikuibie siri mami. Huyu sasa hivi uko hivyo ni roho yake.
Sasa wakati unajifanyaga sasa, nifinye hapa shika. Saa zingine kanakosanga kutoka, naona maybe mtoto anaweza toka kama hayuko. Jaribu kujikaza kama mwanamke.
Oh yes.
Hiyo siku mpigie, niko hospitali nimemaliza.
Oh yes.
Hiyo ni mchezo tuache sasa.
Yes.
Kuanzia leo. Hata ukishika vinasikia vizuri. Shika kaka mguu.
Amen.
Hata shika shika tena.
Amen.
Kanaweza kosa kutoka.
Amen.
Na kukikaa hivi katatoka haraka.
Amen.
Nakwambia ukweli, na unabii na kuongelesha.
Amen. Yes.
Amen.
Kila hiyo siku ya uchungu utajaribu kumlibia.
Hayuko.
Siko.
Yeye pia atafikiria sijui afanye nini.
Afanye nini?
Usilie mami na kuomba.
Oh yes.
Amina.
Ni vile nakaa mbali, ningechukua namba yako ukianza pap nitumie mtu hapa.
Si mbali. Blessed Maria. Blessed Maria. Hapo karibu na kwako.
Oh!
So we.
Oh! Sawa. Hiyo jifungue tu muite huyu. Juu yeye, wacha nikuibie siri yake. Ni kama mwanaume unaona kanatembea, lakini kana roho kidogo sana. Kataki kuona sweetheart akiumia.
Very true.
Sasa wakati oi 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 oi, utaona pia machozi
Machozi inatoka.
Na wakilia wote kweli.
Sasa itakuwa shida.
Nani atasaidia mwingine?
Wacha hivyo. Tunalia kwa miujiza ambayo Mungu anataka kututendea.
Hapana.
Tafadhali mami nakuomba. Hiyo kwa kucha mtoto anacheza cheza na bonga hiyo story tu acha. Wacha tuvumilie.
Amina.
Na Mungu wa mbinguni atatenda muujiza. Atakuja hospitali mwambie nichukulie hata vitu utakuwa umebebea umeenda nazo.
Amen.
Unipigie uniite.
Oh yes.
Nitakuja hapo katoto kinono hivi.
Amen.
Amen.
Sijui ni yeye alizaliwa mnaona ama ni huyu alizaliwa kanono.
John Cena.
John Cena mwenyewe. Hivyo tutampigia tu simu akikuja. Wakituma mapasta kutakasa mtoto, hata mimi naweza kutakasia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapitia katika hali ngumu, lakini unamuita Bwana Mungu anakuondoa kwenye hiyo shimo.
Amen.
Sasa hiyo shimo ya mimi kutusiwa kila wakati, watoto wako wamechafua choo. Mara wewe ndio bwanaka anakuja usiku amelewa akigonga gate. Mara wewe ndio unakanga tu. Yaani nilikuwa nafanyiwa madharau, lakini baba akanipandisha. Nilikuwa saa zingine nafua manguo naanika kwa kamba kwa sababu anajua Mama Desi ni mtu amenyamaza, hawezi fanya kitu. Wanakuja wanazitotota wanaziweka hapo chini wanaanika zao. Na mimi naenda naanza kuchukua hizo nguo na besheni ndio. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini? Alafu nazipeleka kwa nyumba, naambia Mungu nisaidie tu basi uniletee customer light za nyumba za 20 ninunue maji mitungi 4. Lakini wa sasa ninachota maji kwa nyumba yako.
Oh yes.
Alinipandisha akanitoa katika shimo la uharibifu, shimo la umateka, njia ya utelezi, akaniinua juu.
Amen. Oh yes. Amen.
Nafuanga manguo zikitaka zilale siku ngapi kwa kamba ni yangu.
Amen.
Sishei na mtu.
Oh yes.
Ile geti mzee alikuwa anakuja mpombo saa 5. Fungua geti. Hey, mtanijua mimi ni nani? Hey, mimi hamwezi nikataza pombe. Afadhali mtoto akufe lakini Wamalu akue. Yesu alimbadilisha.
Amen.
Amen.
Akona geti yake anaingiaga.
Oh yes.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Na aingiagi saa 5.
Amen.
Tungekuja naye lakini kuna meeting ameenda mahali.
Amen.
Siku moja soon watakuja hapa na huyu.
Amen.
Nitakuwa na watu wanakuja kuhubiri.
Amen.
Sisi ni watoto wa moja.
Amen.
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 Kwa hivyo wakati unapovumilia, kuna madeni unakopa unashindwa kulipa, unaambiana unakuwa mtu wa kuombaomba, na kuambia tumeanza mwanzo mpya hapa Kitengela.
Oh yes. Amen.
Ni wewe usimame na Mungu wa ukweli.
Amen.
Usisimame wewe ukiangalia huku na huku. Mungu atakupeleka mbali.
Amen.
Alafu mstari wa 3 anasemaje? After kuvumilia akakuinua.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Amen.
Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Baba alinitoa pale single room, nyumba ya mateso na mahangaiko, akaniweka hapa, wengi kwangu nilisikia nimefurahia, wachache wakafurahia, lakini wengi Wakapaki kuniongea vibaya bado. Siku hizi aliingia mji mbaya, aliingia kwa majini, alinunua. Lakini tutaona tu ya majini inaishanga. Sa walisema ya majini inaishanga kuanzia 2009 mpaka saa hii. Semeni amen.
Amen.
Lakini wao nikikutana na wao, life wanaishi sio mzuri. Hawaishi maisha mazuri. Sasa wewe kama Apostle alikuwa kwetu na kwa hii ambia mtu pepa adui yako, alisema tusamee maadui zetu. Ukiokoka kwa kumaanisha unakwanga umejiachilia. Unanielewa? Lakini kwa sababu wewe hauongeangi na mtoto fulani, yani yule neighbor wako mlango namba 5 mlikosania kwa maji mkichota. Sasa bwanako hata akiongea na huyo bwanake, wewe hauko karibu. Yaani hata huwezi msongea karoho kachafu. Mkristo hakuangi na hiyo roho. Maandiko ikatuambia samehe mara saba 70. Na kweli hiyo si ni mingi. Yaani inamaanisha kuna uwezekano mtu hata ameua mtoto wako, ameua mama yako, na anakuja anapiga magoti anakuambia Esther, ni mimi niliua huyo mtoto. Na ako hapa tunataka kuzika. Utafanya nini? Utachukua panga. Wewe utafanya nini? Niambie tu, mimi sisi niambie. Wewe utafanya nini? Utaamka tu utoke. Ama uende ongea na watu jikoni mumwekee sumu kwa hiyo chakula hata yakufe. Si ndio? Kwa sababu kunaye anayetupepea mizigo. Wakati adui yuko katika maisha yako, kila wakati maandiko yanasema, ewe Bwana, teta na wanaoteta nasi, pigana na wanaopigana nasi. Sisi tunakuanga tumejingoa. Kuna mwenye anapaki na hiyo mizigo, wewe unaendelea msafi ukitembea. Na anasema tusiangalie wapi. Na kuna wimbo inasemanga naelekea Kanani, naelekea Kanani, alafu sitarudi Misri tena. Misri ni kule. Yale tumeyafanya leo tunayapita tukivuka tukiendanga.
Amen.
Kwa sababu kuna mahali, ama mimi naweza kuambia hivi, kuna mtu anaweza kukudharau na akakuongea vibaya, lakini kesho yake anakuja anakuambia kinisaidie, kwa sababu anaona mahali huko ni lazima umsaidie. Anapiga simu kwa gate na wewe uko kwa ofisi, halo, niko mahali fulani yake, nimeambiwa unakaanga hapa, labda ni mtoto wa anko yako, labda ni rafiki. Utaambia soja mtoe nje, na wewe Yesu unasema Yesu Kristo ni Bwana. Utaambia soja wa gate asiingie, huyo ni adui yangu. Utasema nini? Mfungulie aingie. Na kwa sababu kuna utakaso Mungu ameweka ndani yako, haizi ruhusu jambo mbaya likutendeke. Kama lingekutendekea, lingekutendekea ile wakati mwingine. Semeni amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati anapiga simu, kuna mtu hapa kwa gate anaitwa John na ako hivi na anasema hivi. Wewe kumbuka kwanza, kama uko kwa ulimwengu sema asiingie, lakini kama uko kwa roho, kwa ulimwengu wa kiroho umeokoka kweli ukamaanisha, ambia soja mfungulie na umlete hapa ndani.
Amen.
Aingie, aone ile wakati ulikuwa unabeba mkokoteni na maji, aone umekaa ofisi kubwa, aone unazunguka kwa kiti hivi.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Aone umeinuliwa.
Oh yes.
Akitoka hapo anatoka akiwa kinywa wazi.
Amen. Yeah.
Ni yeye yule ama ni ndoto? Alafu anaenda kuambia wale maadui zako alikuwa anawasengenya na ye.
Amen.
Siku hizi. Yaani nilienda hata amechukua 2000 akanipea. Mimi nimeangalia hizi pesa. Nikasema acha tu nikule, kama zitaniua ziniue. Aki nimetumia hizo pesa. Hadi nani aliinuliwa kiwango kingine.
Amen.
Sasa ingine ukimpita kwa barabara, alikuwa na gari mbeleni, akakudharau. Sasa wewe uko na gari, wakati ulikuwa unamuomba lift anakukataza, unamwambia niko na mgonjwa anakukataza, unamwambia nimelala njaa anakukemea. Hiyo wakati akikukujia wewe msaidie.
Amen.
Semeni amen. Wakati anakuja kwako ama unaendesha gari na yeye ananyesha, mwambie simamisha, mwambie wewe nimekuona, ingia kwa gari nikusaidie.
Amen.
Anaendanga akijihukumu mwenyewe na anajua kunaye Mungu. Lakini wewe ukasema wewe ndio unataka kulipisha, utakufa ukiwa maskini jamani. Semeni amen.
Amen.
Nawaambia hivyo kwa sababu sisi pia kuna jambo lilitutendekea kanisani. Lilikuwa Zito kabisa. Hata mimi nikafika mahali nika hapa. Lakini maandiko inasema ukiwa mteule yaliyo ya siri inafichukanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa hapa na wewe kitu ikakuingia ukasema apostle abudu Mungu wa ukweli, na utamuacha na utamfanyia mabaya. Hata kama ni kijana atamuibia mke atatoka na yeye. Lakini yote itakuwa inafanyika kule, hata kama ni South Africa, itakuwa siri inakuja inamfikia.
Amen.
Kwa sababu anaye mtetezi wake, anayemuokoa na anayemfungulia milango.
Amen.
Kwa hivyo napenda Mungu sana kwa makuu anayotenda kwa maisha yangu. Ni wewe pia umfuate huyu Mungu, na kumfuata Mungu ni gharama. Si ati kuokoka twende Sunday school. Twende church leo. Mzee wangu leo ameshinda kwa nyumba siwezi enda. Unaabudu vitu haviko. Leo tutakuwa na kesha. Woi, mimi siwezi kesha, na kuanga na usingizi mingi sana. Kuabudu vitu vyenye haviko. Jitoe, jisacrifice kwa moyo. Jisacrifice kwa moyo. Mungu, hani nimewashukuru na nikashukuru John. Sio nilikuwa naambia mama director, mimi ni kweli tungeenda, lakini mimi siwezi fika huko, siwezi tembea, mimi siwezi. Lakini kijana akasema gari inakuja, mimi nitagharamikia hiyo gari. Na nimeletwa mpaka hapa.
Amen.
Kweli ni upendo wa ajabu.
Amen.
Hiyo ndio wokovu sasa.
Yeah.
Angefika mahali aseme yule ambaye ni rafiki yake ni yule, angetaka amsaidie, amsaidie. Mama, wacha tuonane ile siku, lakini kajaribu kumpea excuse. Nikamwambia siongee tu na apostle nikuja Sunday. Hapana, hapana. Mimi nitakaramika. Sio wote wanaweza fanya kazi kama hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nawatabiria baraka, amani.
Amen.
Kisima hii ni nyinyi mumeanza. Na lazima muvune makuu, na ndiposa wale wengine wakikuja nyinyi muwakawie. Bwana asifiwe. Si ati mama hayuko, apostle hayuko, kanisa hakuna mtu atahubiri. Tuambie Mungu achochee vilivyo ndani yetu ifanye nini? Vifunguke. Mimi Yesu tu naweza sema Yesu ana mipango miema. Wakati nililetewa maono ya ujumbe kwamba ninaenda kutumika, nikaamuka nikaangalia chini. Unajua tusingo room ukilala si unatoanga tu viatu hivi unalala. Nikaamuka nikaasha koroboi. Nikaangalia slippers ya blue na red na ni zile kubwa nimeshika na waya. Nikaangalia hii ya blue tena. Nikasema Mungu, mtu ambaye anahubiri anaweza kuwa anavaa hivi. Nikaambia Mungu, hii maono yako ni ya uongo. Nikakaa tena nikauliza, kama nimefika darasa la pili na hiyo wakati wetu saa hii mtoto grade 2 anakusomea kizungu, mimi class 2. Ilikuwa ngumu. Lakini Mungu anasema sisi ni vyombo, anatutumia. Wakati nilikubali Mungu nitumie, Yesu akanifundisha kusoma kizungu. Na bado najua ananipeleka mbali na amenipeleka viwango vingine. Na siku moja nikaitwa conference mahali, nikajipiga piga kichwa, nikaambia Mungu, conference mimi siwezi, labda huyu naenda na yeye nitamsafu tu nini Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali tulienda conference, nikaona nimepeleka, mimi nimezoea hii yangu ndogo, nikaona nimebebwa, nimewekwa kwa madhabahu, nikasema Mungu wangu sasa hapa sasa, Mungu shuka tu hapa, natetemeka tu, naona klasi yangu sifai kukaa na watu wako hapa. Nikasema Mungu, kweli naanzia wapi sasa? Nikasema wakati hata walipokuwa wanasema introduction, kuna kashetani kanaitwa uoga, kai nitasema nini? Nikasema tu jina naitwa hivi na hivi na nikakaa. Sasa nikitaka kutoka kwenda kulala, nikaambiwa wewe kesho ndio unafundisha. Wapendwa, wote niwaambie tulikuwa na njaa kwa sababu tulisafiri mchana tukafika usiku na tukakuwa na njaa. Sasa ilipita hiyo usiku niingie mfungo ya kawaida tu. Yaani una hata chakula yenyewe haiwezi pita hapa. Nikiuliza Mungu, hao watu wamenijaribu. Lakini kwa sababu sisi ni vyombo, Mungu anatutumia. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu sisi ni vyombo, Mungu anatutumia pakubwa sana mahali mwanadamu hawezi. Yaani mapenzi ya Mungu ni ya ajabu. Semeni amen.
Amen.
Kwa hivyo kazi ya Mungu ametuita. Sisi hatuna nguvu ya kusema tunaweza, lakini Yesu anaweza. Ni ile tu uangalie Ukristo wako wakati ulimpenda Mungu, ni wapi unakosea. Unaweza kuwa umebarikiwa, lakini jirani akikupigia simu, nisaidie 200, unamkataza sina. Ndio tena unafikiria, hebu kuja nikupee.
Haikubaliki machoni pa Bwana. Jitoe na moyo na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuinua viwango vingine. Naomba kuomba basi nikae chini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwema Mfalme, ninakushukuru, ninakuinua, nasema asante. Jehova, umenileta kwenye hii kisima mpya, nami naitakasa kwa utukufu wa Roho Mtakatifu. Wote ambao umesikia neno lako na watabiria baraka, amani ambatane pamoja na wao. Kumbuka mtumishi wako Elisha umemtuma katika mji wa Kitengela. Baba, si kwamba anayo elimu ya kuendesha haya madhabahu, si kwamba anazo nguvu za kuendesha hii madhabahu, bali ninaomba Mungu uliyemuita akiwa ndani ya tumbo ya mama yake ulimjua. Baba, endelea kumtumia. Baba, endelea kumtumia.
Yes.
Na kule Bungoma, wale ambao wanaendesha ile ya Bungoma, wacha wakainuliwe Jehova Jire. Baba Mtakatifu, ninakushukuru na kuabudu. Asante kwa yote umenena katika masikio ya wateule wako. Naomba yakae katika mioyo zao, waitumikie wewe ni Bwana. Mtakatifu, kitenda tutasema asante. Tunaomba hata wale waliko kule nje wanatuona Mfalme. Yesu, kawatendee mema makuu ya ajabu. Yule ambaye hajaweka moyo wake kwako Bwana Yesu, kupitia ujumbe huu kapata kumleta katika njia yako. Na Yesu kitenda tutasema ni asante. Na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Ade Mungu amani awabariki.
Amen.